Yes, Young Africans wamethibitisha kuendelea kusalia na Clement Mzize, yani ameongeza mkataba wake wa kusalia ndani ya Young Africans. Lakini nimeona comments nyingi, watu wamejaribu kutoa maoni mbalimbali, wengine walitaka aondoke, wengine walitaka aendelee kusalia ndani ya Yanga, ni kwa maana uamuzi umekuwa sahihi. Lakini binafsi nikaamua nitie neno katika upande huo. Mtazamo wangu mimi ni upi? Kuondoka Mzize au alichofanya kwa maana kusalia ni sawa, lakini pia mustakabali wa Young Africans kwa kumbakisha Clement Mzize inamaanisha nini? Tukianza na eneo la kwanza, eneo la Mzize kusalia ndani ya Young Africans. Kwanza niweke clear katika football kuna kauli waga tunaitumia, of course ina maana kubwa sana kwamba hakuna mchezaji ambaye hauzwi, hayupo huyo mchezaji. Clement Mzize ni mchezaji wa daraja la juu, ni mchezaji mzuri kweli kweli. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimempandisha thamani Clement Mzize, kitu cha kwanza ni performance bora ambayo ameionyesha msimu uliopita, akifunga mabao 14, akiassist mara 5, amehusika katika mabao 19 moja kwa moja. Lakini eneo la pili ni umri wake kuwa mdogo. Yes, inamfanya thamani yake iwe kubwa. Maana yake timu ambayo itamsajili inaweza kumpa mkataba muda mrefu ambao wanaweza kunufaika naye kwa miaka mingi zaidi. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili vya kwanza ambavyo vimepandisha thamani ya Clement Mzize. Of course kuna details nyingine kama kuitwa timu ya taifa, kucheza hiyo timu ya taifa, lakini pia kufunga katika michuano ya kimataifa kama ya CAF Champions League last campaign alifunga. So hivi ni vitu vingine vya ziada ambavyo vinaongeza thamani ya mchezaji. Lakini mchezaji mwisho wa siku, klabu ambazo zimekuja kumtaka, hiyo ndo daraja jingine ambalo linakuthibitishia kwamba huyu ni mchezaji mkubwa au ni mchezaji ambaye imetosha kwa yeye kupata kizuri zaidi, ya kupata kikubwa zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Clement Mzize, klabu ambazo zinamhitaji zilikuwa zinamhitaji ni nyingi, lakini klabu mbili kubwa kutoka Afrika ni klabu Zamalek ya Misri pamoja na Esperance de Tunis Ataraji ya Tunisia. Hizi ni klabu kubwa kweli kweli barani Afrika. Tunapozungumzia klabu zenye hadhi ya nyota tano, five stars clubs, basi tunazungumzia Esperance yuko humo ndani, unazungumzia na Zamalek wako humo ndani. Kwa hiyo kitendo cha kuhitajika tu na hizo klabu mbili, basi maana yake huyu mchezaji sio mwepesi, ni mchezaji mzuri ambaye timu hizo mbili zimeona ana thamani ya kwenda kutumikia kwenye klabu, kwenye timu zao. So kwa Clement Mzize tayari ameshapiga kitiki cha ubora wake ambao yuko nao kwa kuhitajika na hizo klabu, na sio kuhitajika kwa maana ya tetesi tu, hapana. Tuliiona barua ya Taraji Esperance ambayo ilitrend sana, ni kama ile leak ilitrend maeneo mbalimbali, na tukaona kile ambacho amekiandika, walikuwa wanataka kwenda kumpa fedha nyingi, lakini kuna timu nyingine nje ya Afrika ambazo pia zilikuwa zikihitaji huduma ya Clement Mzize. Amechagua kusalia ndani ya Young Africans. Sasa Young Africans wana kumbakisha Clement Mzize, maana yake wanataka kuifanya biashara iwe bora zaidi endapo itatokea kuna klabu inakuja wakati huu ambao Mzize ana mkataba mrefu, basi thamani yake inakuwa kubwa zaidi kwa sababu ya urefu wa mkataba wake. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, mshahara ambao Mzize anakwenda kupokea ni mshahara mkubwa kweli kweli, zaidi ya milioni 40 za Kitanzania anakwenda kuzipokea. Maana yake nini? Maana yake ndio mchezaji anayepokea mshahara mkubwa zaidi ndani ya Young Africans kwa tafiti ambazo anazifahamu. So kwa mchezaji mdogo wa aina hii, mchezaji ambaye ndo ameanza karia tu kwenye miaka hivi karibuni, alafu anakuja kuperform kwenye daraja hili, maana yake Young Africans wameona kuna potential kwa huyu mchezaji, that's why wamepambana kumbakisha, wamembakisha. Kwa hiyo ni swala wale ambao wanasema kwamba wamembania, hapana. Kwenye football hakuna kubaniana hapo. Yanga wametafuta, wameongeza thamani ya mchezaji na wao wenyewe pia waweze kubenefit pamoja na mchezaji aweze kubenefit siku za usoni. Kwa hivyo Clement Mzize haimaanishi kwamba auzwi, hapana. Selling, eneo lake la kumnunulia litakuwepo tu katika mkataba, na yote ambaye anamhitaji anaweza kwenda kumchukua. Ikitokea sasa ndo hajahitajika na klabu nyingine hawajaenda kumchukua, bado hana cha kupoteza. Kwa nini? Clement Mzize anacheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa, ni miongoni mwa timu ambazo Afrika tayari zimeshaanza kutanua mabawa yake, kwa maana kuonekana kufanya vizuri. Tunazungumzia Young Africans ambayo ndani ya misimu mitatu hii ya mwisho iliyopita wamecheza fainali moja ya Confederation, wamecheza robo fainali moja ya Champions League, wamecheza group stage ya Champions League last campaign. This time around Clement Mzize anakwenda kuongeza value ya Young Africans ndani ya ligi ya ndani, eneo ambalo tayari Young Africans hawana shida kwa maana kudominate ligi ya ndani. Lakini wanataka kufanya vizuri kimataifa, wakaitambulishe zaidi timu yao huko nje, ikaonekana ikifanya vizuri zaidi. Sasa hapo ndo timu inahitaji quality ili uweze kufanya vizuri. So ili ufanye vizuri, maanake quality kama hizi za Clement Mzize unatakiwa kuwa nazo, kwa sababu unapoiuzia silaha kama hii Zamalek na Ataraj Esperance, hao ndio washindani wenyewe katika hiyo michuano ya kimataifa. Kwa hivyo kumuimarisha mpinzani wako, kama una nguvu ya kuweza kumbakisha huyu mchezaji, basi mbakishe. Ndivyo ambavyo Young Africans wamefanya kumbakisha Clement Mzize. Ni hesabu kali ambayo wameipiga, ni hesabu ya kufikiria kesho zaidi. Ndani ya Young Africans, Yanga kikosi chao kimekuwa na ubora kwa kipindi cha muda mrefu, lakini ubora huu ambao wako nao msimu huu uliomalizika, kumradhi, huu msimu unaoingia sasa hivi 2025 2026 ni miongoni mwa misimu ambayo wamesajili vizuri katika maeneo mbalimbali, lakini katika safu yao ya ushambuliaji, yani viungo wa ushambuliaji mpaka washambuliaji wa mwisho, tayari ndani ya kikosi wameshaleta zaidi ya magoli 30. Yes, yapo ndani ya kikosi. Hapo unazungumzia mchezaji kama Celeste Ecua, tayari huyu ni nyota ambaye amefunga mabao 10 msimu uliopita ligi kuu ya Ivory Coast. Yupo Lassine Kouma ambaye amefunga mabao 7 msimu uliopita ligi kuu ya Mali, Stade Malien, akiwa na Stade Malien. Lakini yupo Offen Chikola ambaye naye amefunga bao 7 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Yupo Andy Bobwa Boyeli kutoka Sekhukhune United ya Afrika Kusini ambaye na mwenyewe pia amefunga magoli 6 katika ligi ya Afrika Kusini. Ukiangalia tu package ya hao wachezaji tayari zaidi ya magoli 30 wameyaleta ndani ya timu yao. Plus nyota ambao wapo ndani ya Yanga tangu msimu uliopita ambao pia performance zao zilikuwa bora, the like of Pacome Zouzoua ambaye alifunga magoli 12 akaasisti mara 10, amehusika katika mabao 22. Huyu ndo kinara wa kuhusika katika mabao mengi. Yupo Prince Dube ambaye amefunga mara 13 na ametoa asisti mara 8. Maana yake amehusika katika mabao 21. Huyu ndo anafuata kwa goals involvement nyingi ndani ya kikosi cha Young Africans. Maana yake nini? Yanga quality zao za msimu uliopita asilimia kubwa wamezibakisha, magoli yao wameyabakisha, lakini pia wameleta na nyota wengine wenye ubora. Sasa Clement Mzize, hii idadi kubwa ya nyota ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans, Mzize ilikuwa kama anakuwa excluded, yani apigiwe hesabu kwa sababu ilionekana kwamba ni biashara ambayo inaweza kufanyika at any time. So ilivyotokea Mzize na yeye anaendelea kusalia ndani ya Young Africans kuthibitishwa, maana yake Young Africans wanatengeneza safu ya kushambulia hatari zaidi, inawezekana ikawa na makali zaidi pengine kuliko misimu yote katika hii misimu minne ambao walifanya vizuri. Na wanafanya hivyo, unawaelewa, kwa sababu wana michuano mingi ikiwemo michuano ya kimataifa CAF Champions League, eneo ambalo wanataka kwenda kusimika ufalme wao kwa miaka mingi ndani ya Tanzania. Simba amekuwa mwakilishi bora zaidi katika michuano ya kimataifa, amekusanya maximum points na kujisogeza katika viwango vya ubora. Young Africans wanataka kufikia lile daraja ambalo Simba yupo, ikiwezekana kumpita ili wakafanya vizuri zaidi. Sasa unahitaji kuwa na qualities nyingi ili uweze kufanya kile ambacho mtani wake amefanikiwa kukifanya kwa kipindi kirefu. So kwa mtazamo wangu naona Young Africans wako sahihi tu kwa maana ya kumbakisha Clement Mzize ndani ya timu yao, lakini wakiwa na malengo makubwa. Kwa Clement Mzize, fedha ambayo anaipokea ni pesa nyingi kweli kweli. Ligi yetu ni ligi ambayo ina thamani sasa hivi, ni miongoni mwa ligi top katika zile ligi top, lakini pia ni miongoni mwa ligi ambayo inalipa vizuri, hususan hizi timu za juu zinalipa vizuri, yani top 4 namaanisha. Sasa kwa Clement Mzize angeweza kwenda maeneo mengine mbalimbali, lakini kuopti kusalia ndani ya Young Africans maana yake amesalia katika timu ambayo inamlipa vizuri na iko kiwango cha fedha zaidi ya milioni 40. Ni pesa nyingi kwelikweli ambayo anakwenda kupokea.
So hiko ndicho ambacho ningetaka kushare juu ya Clement Mzize na uhatari ambao Young Africans wanaotengeneza kwa ajili ya kampeni ya msimu ujao. Kwa mtazamo wako unaonaje? Ni sahihi kwa Clement Mzize kusalia ama unaona angeondoka tu? Ewala, vyovyote itakavyokuwa. Basi dondosha kwenye comment section hapo, weka comment yako nami nitapita nayo. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe.